Ladies and gentlemen, mambo vipi? Mimi naitwa Mwanamboka_255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Kwenye exclusive interview siku ya leo nipo na Malkia. Huyu ni Edwin, au sio? Peace ya Town. Mimi naitwa Mwanamboka_255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Behind the camera amesimama Chaupole 121. Hakikisha umebonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe na kutana on notification ili kuzipata zote update ndani ndani. Hii ni fahari yetu sote kwenye exclusive interview. Tunamkaribisha Peace. Hii tunasema ni mali safi. Habari?
Safi.
Uko poa?
Ndio.
Kitambo sana.
Nipo.
Upo?
Mm.
Poa. Kabla ya yote nikupe hongera, umependeza by the way.
Asante.
Umependeza sana.
Asante.
Siku ya leo mali safi umepigilia kama shilingi ngapi juu mpaka chini?
Ah, sijui bei yake.
Au bei yake?
Mm.
Ulipewa kama zawadi au vipi?
Niletewa tu. Alinunuaga online afu ndo akaniletea.
Nani alikutumia?
Mume wangu.
Oh. Juma Mboto.
Kwani nina wangapi?
Okay. Kwa wale ambao hawana imani kwenye mahusiano, wanadai ni ngumu sana mahusiano ya mbali kwa mbali kudumu, labda nyote wanne mkubaliane ndipo mahusiano ya mbali kwa mbali yanaweza kadumu. Wewe kama Malisafi au Edwin, hii issue unaiongeleaje au unaieleweshaje kuwa mahusiano ya mbali kwa mbali yanaweza kadumu?
Mbona anadumu sana tu. Wapo wengi ambao wapo huku, wake wapo Marekani, kuna wengi wapo huku, wamezaa wapo Marekani, lakini wanadumu. Cha muhimu kwenye mahusiano waga ni heshima, umjali mwenzako, mpendane basi.
Right.
Hamnaga dawa nyingine hiyo. Mm.
Heshima, kujali na kupenda.
Ndio.
Okay. Ana nowadays Malkia Edwin amekuwa ni mtu ambaye hataki kuonekana kwenye mitandao ya kijamii mara kwa mara. Labda hii inasababishwa na nini?
Sitaki tu. Nimejisikia iwe hivyo, ila yani mtu akitaka kuniona au akitaka kuongea na mimi inabidi kwanza apite makao makuu, ndo akiruhusu mimi nafanya, asiporuhusu mimi naachage tu.
Okay.
Kwa sasa hivi nipo chini ya himaya ya mtu mwingine, sipo kama zamani ukihitaji kufanya na mimi kipindi muda wote unaniona hapa.
Okay.
Mm.
Labda kutokuonekana kwa Edwin mara kwa mara kwenye mitandao ya kijamii kumesababishwa na baba mwenye nyumba ambaye amekumiliki sasa hivi.
Ndio.
Okay.
Mm.
Poa. Na tuongelee issue ambayo inaendelea sasa hivi, namaanisha ya ndugu yetu ambaye ni Spy Mkorofi baada ya kuchukua mke wa pili, sawa? Aha, umechekelea, sawa. Kwa upande wako hii issue unaiongeleaje kwa kuwa tupo location, tumekuja hapa kuhudhuria kinachoendelea. Msanii wako ambaye ni Aratons ana shuti goma lake la Bembe Cute ambalo amemshirikisha Nyago, sawa? Na anayehusika au ambaye ameshikilia usukani wa kushuti ni Spy Mkorofi huyo huyo ambaye siku zilizopita ametoka kumchukua mke wake wa pili, sawa? Kwenye haya maisha ya mke wa kwanza na wa pili kuna upendo wa kweli?
Upendo lazima uwe, kwa sababu yani ni hivi, watu wanashindwa kuelewa. Mwanaume ndo waga anatengeneza ndoa yake na mwanaume ndo waga anaharibu. Sawa. Mwanaume akipenda upande, yani apende huyu bi mkubwa, apende bi mdogo, au anatimiza sasa, lazima ndoa yake itadumu na itakuwa vizuri. Yani mimi naweza nikasema tu apende wake zake na ndoa yake itakuwa vizuri.
Okay.
Mm.
Awapende wake zake kwa dhati.
Yeah, heshima ndo inafaa nani kwenye ndoa.
Okay.
Yani mwanaume akiwaheshimu imeisha, maneno ya watu hainaga kitu.
Right. Kwa upande wangu mimi sikuwahi kutegemea labda ingetokea nafasi ya Aratons kufanya goma moja na Nyago, lakini leo imetokea. Na moja kati ya vitu ambavyo kwa asilimia kubwa mashabiki huko mtaani wanavitamani ni kumuona Edwin akipenya kwenye ngoma moja na Huba. Labda hii issue tutegemee lini na inaweza ikaja ikatokea mkafanya goma pamoja, maana picha picha ni nyingi tunawaona mpo na Huba, klipu tunaziona, video clip mpo pamoja na Huba, mpo kwenye story, mpo sehemu tofauti tofauti. Kwa nini msifanye combination mkafanya ngoma pamoja?
Ikiwezekana tutafanya.
Okay.
Mm.
Mashabiki wakae kaa watu wakisubiri labda one day Edwin atafanya ngoma ya pamoja na Huba.
Nimesema ikiwezekana tutafanya.
Okay.
Mm.
Ila kwa upande wako bado bado.
Sweti bado. Yeah.
Ikiwezekana ngoma itakuwepo.
Ndio.
Edwin ndo anamshirikisha Huba au Edwin anakaa kama mtu akisubiri shirikisho kutoka kwa Huba?
Yaani sisi wote, yani hamna ambao ana ukaribu sasa hivi wa ngoma.
Yeah.
Yaani sisi wote, yani atakaye wahi ndo huyo basi.
Yes. Yes. Na nafasi ikitokea ya kufanya goma, kuna uhitaji wa pesa au mnaendeleza ushikaji wenu? Rafiki yangu bwana, njoo tufanye kazi.
Amna, si unajua ana mtoto.
Right, okay.
Mtoto anamtegemea na hata mimi pia nina watoto wananitegemea.
Okay. Kwa kuna umuhimu wa pesa kufanya kazi.
Lakini sio zile za kuuana, yeah, sio zile za kuuana kwa sababu si management ndo unaongea nayo, lazima utakula kidogo, lakini sio zile za kuuana kwa sababu yule ni mtu ambaye yupo karibu yangu sana na ni mtu ananishauria vitu vingi kwa sasa hivi.
Right. Yeah. Okay.
Hata na mimi pia akiwa na shida yoyote ile waga anakuja, dada ni hivi, ananiheshimu kama dada yake, ni hivi, namshauri tu kama kawaida ya.
Yes, sir. By the way, mimi ni moja kati ya vitu ambavyo navipenda sana nikikuona upo pamoja na Huba kama ilivyo kwa Dogo Zuu na Feti. Wewe kama sister wa mziki, sawa? Ushauri wako ni upi kwa dada zetu ambao sasa hivi wameweka maisha yao kwenye mitandao ya kijamii, lakini kwa asilimia kubwa faida haziji. Faida zinazokuja ni kutuletea wajomba majumbani, sawa? Wewe kama dada wa mziki, jambo lolote kwa dada zetu ambao ndo wameanza rasmi kujiingiza kwenye mitandao ya kijamii?
Labda tu ni washauri kuwa wafocus na kazi zao.
Right.
Shida yetu ni moja, tukijikuta si ni brandi, yani kila huyu mwanaume akija, yani wewe ni si ni cha wote, yani ni wewe pale tu Biblia wazi. Ila tu cha kuwashauri wa focus na kazi zao, wafikie malengo yao, itakuwa inapendeza sana.
Right. Mpaka sasa kwa asilimia kubwa kuna baadhi ya watu ambao wamemiss kumuona Edwin akirudi kwenye industry ya muziki, inamaanisha Edwin akirudi rasmi na kuanza kufanya muziki. Hii tutarajie kwa wakati gani?
Mimi sijajua.
Ndio umeacha mazima?
Sio eti nimeacha, sio eti nimeacha. Kuna tatizo fulani ambazo zinanisababisha nisifanye hizo kazi.
Okay.
Ila sijaacha na yani kuanza mziki au nani na kuigiza sijaacha. Yeah.
Right. Watu wategemee?
Mungu akibariki hayo mambo ambayo ninahangaika nayo, Mungu akiyabariki kwenye hizo kazi mimi nitaingia.
Okay. Muda si mrefu kitaumana. Utarudi rasmi kwenye muziki.
Lazima kiumane. Mimi huwaga tu naumia na mambo yangu.
Okay.
Sawa. Mimi sio mzuri, sio mnene, yani mimi wa kawaida, lakini nikifanya kitu kadogo huwaga naumia sana na comment huwaga zinadondoka nyingi mbaya za kunitukana, za kunisifu, lakini hicho kitu mimi huwaga si wala huwaga kwanza hata akinisumbua akili yangu.
Right. Okay. Kwenye muziki na uigizaji, sawa? Nini ni kipaumbele sana kwa Edwin?
Kwanza naweza nikasema uigizaji, kwa sababu uigizaji nilianza nikiwa na miaka sijui kama 10. Yeah, nilianza kuigiza niko na miaka 10.
Okay.
Yaani nilikuwa nafuatiliwa, mama yangu anaenda ananifuatilia. Unaona? Lakini nilipendaga sana hiyo kazi hadi mwenyewe akaamua acha nimwache, ni kazi yake ambayo ameipenda.
Okay.
Nilipambana na hiyo kazi, nikaanza kushuti mavideo, nikaanza kuchukuliwa kwenye makundi kwa sababu nilikuwa nipo serious na kazi yangu. Kwa sababu mimi kwenye kazi yangu huwaga sipendi mitani.
Okay.
Ikiwa sehemu ya serious huwaga ipo serious, ikiwa ni sehemu ya uchizi ndio hivyo, ikiwa sehemu gani yani huwaga na act vile vile gisi wanavyoniambia. Unaona?
Okay.
Ila tuseme na mziki ilikuwa ni ndoto kwa sababu nilikuwa naona wenzangu wanaimba, wakina Pamela, nikimwona Pamela anaimba, huyu Butterfly nani ndo huyu ni anaishi Kigoma.
Yes, Butterfly.
Wasanii wengi wengi tu hapa nani kambini. Nilikuwa na nani, yani walikuwa na nikokota.
Wanakupa chachu ya kuingia kwenye muziki.
Ndio.
Okay. Na ni aina gani ya comment Edwin akikutana nayo kwenye picha ambayo ameposti kwenye mitandao ya kijamii au video ambayo ameposti kwenye mitandao ya kijamii? Comment hiyo inakuondolea mood, yani inakuharibia siku kabisa moja kwa moja.
Tukianza kuziongelea comment tutamaliza siku. Mi yani shida yangu ni moja. Yani we comment unavyojisikia.
Okay.
Nitukane unavyojisikia.
Okay.
Yani kwanza mimi nitaangalia comment za nini?
Yeah.
Waga tu nishaanza kuzipisha. Yani wewe utatoa matusi yako mimi napisha.
Okay.
Sawa. Kwa sababu nikikuwa natizama mambo ya comment zaidi sana, nitakuja kujipotezea muda, nitakuja kujipa stress mimi mwenyewe.
Right. Okay.
Yani cha muhimu hapo ukinitukana hivi. Kwanza ukinitukana mwanamke mwenzangu nitukana, au wewe kijana unitukana, unamuingilia mume wangu nini? Au wewe mwanamke unanizidi nini cha ajabu sana ambacho labda matako.
Okay.
Yeah.
Na poa, kwa kumalizia, sawa.
Lakini tukisema matako japokuwa sina, lakini kaumbile ninako.
Okay. Na kwa kumalizia, sawa. By the way, tunawaona dada zetu wanajituma ile kinoma noma. Dada zetu wanapigana vya kutosha kuhakikisha wanatengeneza jina, lakini pia wanapata nafasi kwenye industry ya muziki. Ukiachana kwenye muziki, wanapambana vya kutosha upande wa movie kuhakikisha wanaitafuta namba 1, namba 2, namba 3, namba 4 mpaka namba 5.
Wanafanya vizuri pande zote, sawa. Labda upande wako Edwin, umesimama kwa muda mrefu, unaamini ukirudi kwenye game ya movie pamoja na mziki nafasi yako itakuwepo pale pale?
Lazima iwepo. Kwa sababu mpaka sasa hivi mimi nazungumziwa na sifanyi kazi yote ile. Sema labda tu niseme nyota, ikisimama ni nyota tu basi.
Right. Asante sana kwa muda wako.
Asante.
Mimi nakushukuru sana ambao ulikuwa nasi mwanzo mwisho. Naitwa Mwanamboka _255 na hii hapa ni Alobo Vibes TV. Behind the camera amesimama Chopole 121. Huyo ni sniper wa Alobo Vibes TV mwenye masafa yake 1989 kutoka hapa aliposimamia mpaka pale ambapo amelishikilia bomba lake kuhakikisha anakuletea update ndani ndani. Tunasema story na michezo, au sio? Hii ni fahari yetu sote. Tunaendelea kuvaibika na tunakurespect mfuatiliaji wa Alobo Vibes TV popote pale ulipo, kwa kuwa ni wewe ambaye unatufanya leo hii tunapata chochote kitu cha kupeleka mdomoni na kushare na familia. Tunakupenda sana, tunakuheshimu sana na bado tunakuhitaji kwenye familia yetu ya Alobo Vibes TV. Usisahau kubonyeza kitufe chekundu hapo chini ambacho kimeandikwa neno subscribe, lakini pia turn on notification ili kuzipata zote breaking news papo hapo, hata uwe usiku wa manane.